Tazama ELCT-KARAGWE Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe vijana. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya ibada na siku hii Bwana uliofanya kuwa njema machoni pako. Tunasema asante kwa kila mmoja wetu aliweza kufika na kuweza kuumudu na kudumu katika ibada hii Bwana. Naomba uongoze wote wanakwenda kusikia neno hili, wanafunzi wako, watoto wako, vijana kwa wazee, wamama, wakina baba. Ee Mwenyezi Mungu, naomba wafundishe kulingana na neno lako. Roho Mtakatifu, sema na mioyo yao, sema na nafsi zao, sema na kila mmoja mmoja Bwana aliweza kufika mahali hapa. Sema na kijana yule, sema na baba yule, sema na mama yule, sema na kila mmoja Bwana, usimwache yoyote, kwa maana ulisema Bwana, wewe utakuwa mwanzo na wewe ndio utakuwa mwisho, na wewe ndio Alfa na wewe ndio Omega. Tukiomba haya machache katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Neno letu la leo natoka kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili mlango wa 22 mstari wa pili, nami nitatangulia. Neno la Mungu linasema, akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, akaenda katika njia yote ya Daudi baba yake, wala hakugeuka upande wa kuume wala wa kushoto. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mnavyojua leo ni siku ya vijana, nami nina furaha kuweza kuwahubiria neno hili la Mungu kama linavyonenwa katika kitabu cha Wafalme wa Pili. Ni kweli katika maisha yetu ya kawaida kama mwanadamu mara nyingi huwa tunakosea. Ni kweli? Wangapi ambao hawajawahi kukosea? Kuna yote ambaye hajawahi kukosea? Yupo hata mmoja? Hapana, si ndio? Lakini neno la Mungu linatuambia akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana, akaenda katika njia ya Daudi baba yake, wala hakugeuka upande wa kuume wala wa kushoto. Nani anayeongelewa hapa? Nani anayeongelewa hapa? Tujiulize. Kiuhalisia katika haya maisha yetu wote ambao tumeweza kupata nafasi ya kuweza kuishi katika dunia hii yenye masumbuko, mahangaiko na tabu nyingi, wengi katika wale wachache ambao wanakuwa katika upande wa Bwana huwa wanaiacha njia.
Lakini tunakumbushwa katika neno la leo kwamba tunapaswa kuenenda katika njia iliyonyooka, wala tusitazame kushoto wala kulia, kama neno linavyosema. Tukiangalia katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 5:32, neno la Mungu linasema, tunzeni basi mtende kama ilivyoamriwa na Bwana Mungu wenu, msigeuke kwa mkono wa kuume wala wa kushoto. Tunaona katika neno linatuambia upande wa kuume na upande wa kushoto. Je, upande wa kuume na upande wa kushoto inamaanisha nini? Hapa katika neno la Mungu linasema kwamba upande wa kushoto na upande wa kuume ni pale ambapo unapokuwa umeacha njia. Je, ukipata tabu au changamoto huwa unatazama wapi? Unaangalia upande gani uweze kuelekea? Vijana wa leo tumekuwa tunazongwa na mambo mengi ya kimtandao na katika jamii yetu. Wengi wetu tunajua tukiwa tunatumia hizi smartphone, kuna mafundisho mengi sana ambayo yanahubiriwa, mambo mengi sana yanafundishwa na yanaonekana katika mitandao. Je, tunatazama nini? Tunatazama kile tunachojifunza katika mitandao au tunatazama neno la Mungu linasemaje? Kwaya zimeimba, zimetoa ujumbe mzuri sana zikituasa kwamba mambo mengi sasa yamehalalishwa ambayo yalikuwa sio halali na hayawezi kuwa halali hata yakihalalishwa. Matendo mengi yanayofanyika kipindi hiki kimekuwa ni kipindi kigumu sana. Ukitafakari, je, Wakristo tumefika hatua tumesahau njia kuu tuliyopewa, tumezisahau amri za Mungu. Sasa tumetenda kulingana na mapenzi yetu na sio mapenzi ya Mungu. Vijana tumekengeuka, vijana tumeacha njia. Tumemsikia mwenyekiti wa vijana akiita akisema tumehitaji vijana waweze kushiriki katika hii kazi, lakini wachache wetu katika vijana wengi tuliowaona waliweza kushiriki. Lakini leo neno la Mungu linasema kijana, rudi nyumbani, kama ilivyosemwa na mwinjilisti akisema tusizime data, tusijizime data. Vijana, nadhani mnanielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tusijizime data. Tunapoitwa basi tunapaswa kuitika. Sauti ya Bwana inaita katika sauti ya chini sana. Wangapi huwa tunaisikia? Wengi wetu tunafata kazi zetu, tunafata matendo yetu, tunasahau wito tulioitiwa hapa duniani. Maisha ya mwanadamu ni mafupi nayo yamejaa tabu, lakini lipo tumaini lililo kuu linalotoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Vijana, mwambie jirani yako, weka simu pembeni, sikiza neno la Bwana. Nawaona, mwambie jirani yako aweke simu pembeni, asikilize neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kabisa Mungu ameweza kuahidi mambo mengi mazuri katika maisha yetu, lakini pale tu tutakapoifuata ile njia kuu, tusipoangalia kushoto wala kulia, maana yake tusiumbishwe kwa mambo yanayoendelea duniani. Tusiache kumtumaini yeye kama ndiye aliye njia na pekee na ambaye ni uzima. Tukiangalia katika kitabu cha Torati, Kumbukumbu ya Torati 5:33, hizi ni ahadi ambazo Mungu ameweza kuziweka. Anasema, enendeni njia yote iliyowaagiza Bwana Mungu wenu, mpate kuwa hai, mpate kuwa hai na kufanikiwa, mpate kuwa hai na kufanikiwa, mkafanye siku zenu ziwe nyingi. Sijui tumesikiana hapo, tumeelewana kweli? Tupate kuwa hai, tufanikiwe, tufanye siku zetu ziwe nyingi, lakini katika nchi mtakayoimiliki. Katika nchi mtakayoimiliki. Je, kiuhalisia katika nchi yetu ya Tanzania, nchi iliyojaa amani, upendo, mimi naamini katika mataifa mengi yanatamani kabisa kuweza kuja katika nchi yetu kuweza kuangalia ni kitu gani kinachotufanya sisi mpaka leo tuko tuna amani. Tumesikia kwa jirani zetu, tumeweza kuona katika mitandao amani inavyopiganiwa. Vijana ambao wanaitwa Gen Z, nani asiyewajua Gen Z sasa? Gen Z wamekuwa ni changamoto. Hao ni vijana ambao kama hawakuwa hawasikii, vijana ambao wamekengeuka, Lakini sio kweli kwamba kanisa la Mungu vijana tulionao hapo wamekengeuka. Je, wapo vijana ambao wamekengeuka katikati yetu? Tumechukua hatua gani kuweza kuwarudisha katika njia kuu? Matendo ambayo yanafanyika katika nchi za jirani, vijana wamekuwa ni tishio kabisa katika serikali zao. Vijana wamekuwa wakifanya vurugu, wakifanya mikutano yasiyo rasmi, wakiharibu miundombinu, wakiharibu mambo mengi mazuri yaliyofanywa na serikali zao. Lakini vijana wetu hapa, vijana wetu waliopo Kayanga, tumechukua hatua gani juu ya kanisa letu? Je, tunashiriki ipasavyo? Je, tukiitwa tunaitika? Wakati mwenyekiti anaongea, nilisikitika sana kuweza kusema kwamba baada ya vijana kuitwa muujiza unatokea, vijana wanakuwa wazee. Kweli vijana tunakuwa wazee? Sitaki kuamini kwamba kweli vijana tukiitwa tutakuwa wazee. Leo tumeitwa na leo tumefuatwa na leo ibada hii ipo mahususi kwa ajili yetu vijana. Naamini kabisa leo vijana tutashiriki kuanzia mwanzo wa ibada hii mpaka mwisho. Sitegemei kuona kijana yote anayeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Lakini pia katika neno la Mungu tunakumbushwa au tunahimizwa kama tukiweza kufuata hizi njia, ambayo njia kuu, njia ambayo pekee kulingana na maandiko yanavyosema, tumekabidhiwa amri 10 tu, lakini amri kuu ni upendo. Muulize jirani yako, unampenda jirani yako? Kwa nini neno la Mungu linamwongelea jirani? Jirani ni nani? Jirani ni mtu yoyote aliye karibu yako kwa wakati fulani. Hapo ulipo pembeni yako sio jirani yako? Bwana Yesu asifiwe. Huyo pembeni yako sio jirani yako? Ni jirani yako, si ndio? Pale unapoishi pembeni yako, pale pembeni, mbele, nyuma, si kuna jirani? Je, unaishi nao vipi wale? Pale unapokuwa ofisini, kwa wale ambao wameajiriwa au waliojiajiri, anayekaa pembeni yako ni nani? Ni jirani yako, si ndio? Upendo ukitamalaki, upendo ukihimili, upendo ukitamalaki katika nyumba ya Bwana. Mimi naamini kabisa jirani katika neno la Mungu kama linavyosema, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hauwezi kuona jirani yako anapitia changamoto wewe ukamwacha. Ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunakumbushwa katika neno la Mungu, Mungu amezidi kutoachilia baraka zake kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Torati, Kumbukumbu ya Torati 28:13. Neno la Mungu linasema Bwana atakufanya kuwa kichwa. Sema, Bwana atakufanya kuwa kichwa wala sio mkia. Sasa anasema nawe utakuwa juu wala hautakuwa chini. Hizi ni baraka. Hizi ni baraka ambazo zimeachiliwa kwa wale ambao wataifuata nini? Njia. Lakini pia neno la Mungu linasema utakapoyasikiliza maagizo ya Bwana. Weka nukta hapo, utakapoyasikiliza maagizo ya Bwana. Ni wangapi ambao tunasikiliza maagizo ya Bwana? Kwa hiyo tunaweza tukajifunza kwamba katika changamoto zote tunazopitia, katika mambo yote ambayo yanayotusibu katika maisha yetu ya kawaida, sisi kama vijana wa leo ambao ndio sasa tuko katika umri kati ya 45 kushuka chini mpaka wale vijana ambao wamebatizwa, lakini kuna vijana wa kesho, watoto ambao wako chini ya umri wa kabla ya kubatizwa na wale wanaelekea katika ujana. Na kipindi cha kijana ni muda mfupi sana, ambapo inabidi katika umri huo umejitafuta, wanasema vijana. Bwana Yesu asifiwe. Umefanyaje? Umejitafuta. Je, kijana wa leo unafanya nini? Unachukua hatua gani uweze kujitafuta? Kwa mfano sasa hivi tunasema kuna kijana fulani amejipata. Bwana Yesu asifiwe. Kujipata kukoje? Kujipata katika mambo gani? Katika nyanja gani? Mimi natamani kijana ajipate katika nyanja zote, ajipate kiuchumi, lakini pia ajipate katika ibada, ajipate katika kusimama katika neno, asimame katika njia kuu. Huyo kijana atakuwa tunasema amenyoka. Tunasema huyu misemo mtaani au hatuisemi? Tunasema huyu kijana amenyoka bwana, Hana kona kona, hapindi kushoto wala kulia. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani kweli katika kijana wa leo aweze kunyooka, aweze kufuata njia ya Bwana, afate maandiko, afate maagizo aliyopewa na Mungu. Vijana tuko wengi, wakati tunaimba nyimbo hapa mbele, moyo wangu ulisikia huruma sana. Nikasema katika kundi kubwa tunaliongoza la vijana wote hawa, lakini ni vijana wachache sana ambao wameshiriki katika kazi hii. Niweze kupongeza kiongozi wangu pale, mwenyekiti. Mwenyekiti kwa kweli anajitoa sana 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 kwa ajili ya vijana. Lakini pia vijana tunachukua hatua gani tunapoitwa? Inatia huzuni sana pale ambapo unapotoa tangazo, unapotangaza mbele ya madhabahu kwamba katika ibada hii, baada ya ibada hii tunaomba vijana tukusanyike, tuna jambo tunataka kusema nanyi, kuna jambo fulani tunataka tulifanye, lakini utashangaa ni vijana wale wale wachache ambao wanaotokea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Mungu anasema ni kuagizavyo hivi leo kuyapangilia na kuyafanya mambo gani? Kuyafanya mambo yote aliyotuagiza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia katika neno hilo hilo, tukiacha kufuata njia ya Bwana tukakengeuka, Mungu ameachilia laana nyingi sana, na nisingependa kuzisoma hapa mbele yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunagundua kwamba Mungu wetu ni Mungu wa upendo, anatuonyesha kabisa, nitakubariki uingiapo, nitakubariki utokapo, nitakubariki nchi yoyote utakayopewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu huyo anasema ukiniacha ukaenda kushoto au kulia, ukaacha njia kuu, ukaabudu miungu mingine, ukaacha kufuata maneno yake, ukaacha kufuata amri zake, ukaamua kukengeuka kuwa kijana wa ovyo, basi zile laana zitakufuata huko utakapoenda, kwa sababu imeahidiwa katika neno la Mungu. Pale laana inaposhuka, inashuka hadi vizazi. Je, tunatamani kizazi kinachofuata kiweze kulaaniwa kwa sababu ya vijana wa sasa? Jibu ni hapana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi vijana tunapaswa kweli kufuata njia kuu, tuache kona kona. Tumesikia maneno mengi ambayo yamepangwa, aliyonenwa na mwenyekiti, lakini pia na uongozi wa vijana, ukisema na mikakati na mipango mingi juu ya vijana, kuondoa maskini. Tumesema kuoa na kuoana, lakini pia na kuweza kuzaliana, kila mtu akiwa na familia bora na maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli tunatamani kweli kuzifikia zile ahadi za Bwana alizotuahidi, kuweza kuifikia ile nchi ya amani, nchi ya ahadi aliyotuambia. Katika maisha haya mafupi tunayoishi leo, tunaelekea wapi? Tujiulize, tunaelekea wapi? Sisi kama vijana baada ya muda ujana utakuwa umepita, tunaelekea kwenye uzee, na wanasema Waswahili, fainali uzeeni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo yako leo kama kijana, siku yako ya leo, ujana wako huu unautumiaje? Kwa sababu kijana uko na nguvu. Tunatarajia kijana ujishughulishe katika kazi tofauti tofauti, ujitume, ufanye kazi za kutengeneza kipato, ili ukifika katika umri wa uzee, basi tuseme kulikuwa na kijana fulani aliyefanya kazi. Namshukuru Mungu kwa sababu kipindi hiki tumeweza kupata hata mabilionea vijana, si tunawafahamu? Lakini wale vijana walifanya nini? Walifanya kazi, walijituma. Ni kweli. Hivyo basi tunahimiza vijana wa leo, tunaitwa vijana wa leo, tuweze kufuata njia ile kuu, tuweze kujituma katika kazi, tuweze kuaminika. Vijana tuna changamoto ya kushindwa kuaminika katika maeneo ya kazi, tukionekana kwamba hatuna mahali au makazi maalum. Kijana leo yuko hapa, kesho yupo pale. Zile fursa ambazo zipo katika jamii yetu, katika mitaani na katika kila sehemu tunayoishi zinatukosa kwa sababu tunashindwa kuaminika. Tunaonekana vijana kwamba ni vijana wa ovyo, lakini sio kweli. Vijana wa leo, vijana wa sasa, vijana wa KKT, vijana wa Kayanga, nataka muamke kuanzia leo. Vijana tuweze kubadilika, vijana tuweze kusimama katika njia kuu, tuache kona kona. Bwana Yesu asifiwe. Pia neno la Mungu linatukumbusha katika kitabu cha Yoshua 1:7, neno la Mungu linasema uwe hodari tu na shujaa mwingi, uwe hodari tu na ushujaa mwingi.
Uangalie kutenda sawa sawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kulia, wa kuume wala wa kushoto, upate kufanikiwa sana katika kila utendalo. Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbushwa katika kitabu hiki cha Yoshua kwamba tupate kujiamini, tuwe na ushujaa ndani yetu, ushujaa katika kila namna, katika kila mambo tunayopitia, katika kila challenge tunayokutana nayo katika maisha ya kawaida. Changamoto ni nyingi, matatizo ni mengi. Tunachukua hatua gani katika kila matatizo tunayokutana nayo? Kipindi hiki kumekuwa na tabia ambayo kiukweli hainifurahishi. Vijana wanachukua maamuzi magumu ya kuchukua uhai wao. Je, ukichukua uhai wako, je, unakuwa umetatua changamoto? Je, huo ni ushujaa? Hapana. Natamani kijana wa leo unapokutana na changamoto uweze kuivaa na kuweza kuikabili na uweze kuishinda. Tunalo neno la Mungu linalotuongoza. Kwa nini katika changamoto huwa tunamsahau Mungu? Tunaanza kutafakari kutumia akili zetu. Neno la Mungu limejidhihirisha na linasema katika maisha yetu ya kila siku, yeye atafanya kwa njia, yeye atafanya sehemu ya kutokea pale ambapo tutakosa nini pa kutokea. Kwa hiyo changamoto zinapotukumba, tumrudie Mungu, tuangalie katika neno lake kipi kinachojifunza katika maisha yetu. Hakuna changamoto, hakuna shida, hakuna tatizo lolote ambalo katika Biblia halijaongelewa. Katika vipindi vyote, katika maisha yote ambayo mwanadamu ameweza kuishi katika dunia hii, maisha yanajirudia. Lakini vijana wa leo wamekuwa wanachukua maamuzi magumu, maamuzi ya kuchukua uhai wao kwa njia tofauti tofauti. Inanisikitisha sana ninapoona habari inaposema kijana amua kumuua mwenza wake baada ya kukuta amemsaliti. Je, hiyo ndio njia pekee ya kuweza kutatua changamoto hiyo? Utajibu nini utakapoulizwa ulifanya nini? Vijana, mnanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe vijana. Lakini pia katika kitabu cha Mithali 4:27 neno la Mungu linatukumbusha na linatuasa likisema, usigeuke kwa kuume wala kushoto, ondoa mguu wako maovuni. Ondoa mguu wako maovuni. Hivyo basi hatupaswi na wala hainatubidi kujiepusha kabisa na maovu. Maovu yako mengi sana, nisingependa kuyaongea yote, lakini katika jamii yetu tumekuwa tunasikia maovu tofauti tofauti. Vijana, watoto wanafanya mambo ya ajabu kabisa, uovu wa kila aina. Lakini sisi kama vijana tunahimizwa leo tujiepushe kabisa na maovu. Tusije tukashiriki katika vikao, tusije tukashiriki katika syndicate za kuweza kuchafua au kuharibu serikali hii iliyowekwa, kwa sababu serikali yoyote inayoongoza imechaguliwa, lakini pia Mungu amebariki kuweza kuongoza nchi. Vijana na wasihi na wahasa, tusijiingize katika maovu, kwa sababu tunajua mwisho wake ni wapi. Hakuna kati yetu ambaye angetamani kuweza kufia jela. Hivyo basi tujiepushe kabisa na maovu, kwa sababu mamlaka na sheria zitafuata kama pale ambapo tutaamua kukengeuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ningependa kusema katika neno la leo tunajifunza kwamba vijana tusiweze kugeuka kushoto wala kulia, bali tutazame mbele katika njia iliyo kuu. Tumtazame Yesu, kwa sababu yeye ndiye aliyesema yeye ndiye njia kuu pekee na uzima, na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi naamini katika neno la leo vijana katika ibada hii, katika umoja huu, katika kanisa hili KKKT Kayanga, ujumbe huu umewafikia kama ilivyoipaswa. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo ndio neno la Mungu.
Tazama ELCT-Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.